Tupo na GABO THE GAMBA. Issue ya leo ni hatua. Labda kwa Mtanzania ambaye anaangalia sasa hivi, kwa nini hatua?
Kwa nini hatua? Ni kwa sababu tu ya kwamba kuna nafsi za watu, kwenda kuwasaidia watu inategemea na mtu yani kwenye nafsi yake ili ya kuweza kuwasaidia watu. Kwa hiyo unavyoona kwamba wako watu ambao wanahitaji msaada kutoka kwako, ukapata huo msukumo wa ndani, maana huu ni msukumo wa ndani kwenda kuwasaidia watu, ndio unaanzisha kitu kama hicho. Kwa hiyo base yake haikuanza tu ikavuma tu kama upepo. Hapana, niliona kabisa ipo haja na ipo sababu ya kuweza kumsaidia kila mtu kwa nyanja zake, umenifahamu. Lakini kila mmoja anataraji kuona. Unajua kuna mtu anaandika script lakini hajui kuna website ambazo akiwa nazo hizo website zinaweza zikamsaidia yeye kusubmit script au kujifunza sana. Umeelewa vizuri bwana? Sasa mimi kama nazijua, kwa nini nisimwambie ili afike haraka? Haina haja ya kuendelea kuchelewa. Umeelewa vizuri bwana? Wako watu ambao wanataraji kwamba mimi nataka kufanya kitu hichi, lakini hajui kwamba kitu ambacho alichokuwa nacho yeye akienda kukipresent, iwe zifu iwe wapi, inaweza ikamsaidia kwa namna moja au nyingine. Sasa mimi ninajua, kwa nini siende kumwambia haraka? Akae na nidhamu, akae na subira, asikate tamaa, ili kesho na kesho kutwa aweze kuwa yeye kama anavyofikiria kwenye nafsi yake.
Lengo hasa kubwa lilikuwa ni nini?
Lengo hasa ni kuwasaidia tu baadhi ya vijana ambao wanahisi wana vitu ndani ya nafsi zao. Hiyo ndo lengo pekee. Yeah.
Tumeona mwitikio wa wasanii wengi na tumeona kila mtu anakuwa na kuna hali ile ya umimi kwamba mimi star siwezi kushiriki. Labda ulipata ugumu gani?
Hakuna mtu ambaye nimemuelewesha hili jambo ambaye yeye ni mwana industry na nikamwambia hili jambo ni la kwao wana industry wenyewe, hili jambo la kwao, la kila mwana industry ana kila sababu ya kuweza kumsaidia msanii mchanga ili mradi kesho kesho kutwa industry pia iendelee kukua. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye nimemwambia akarudi nyuma. Kila mmoja alikuwa anataka tu maelezo ya kina. Ukimueleza mtu vizuri, basi anaunga mkono, vitu vinakwenda ya.
Okay. Turudi kwenye swala zima la Bongo Movie. Inasemekana kwamba Bongo Movie ilikuwa haijakaa sawa hapa katikati, movie ni yani story nyingi huwa zinajirudia. Labda ni shida kwamba ubunifu hakuna au kuna kitu gani hapo?
Vitu vya namna hii vingefanywa toka nyuma kwa wingi, maswali ya namna hiyo yasingekuwepo, kwa sababu kila mmoja ambaye anahisi ana uwezo wa kufanya, akipewa misingi ya kufanya na akafanya, inakuwa sawa. Ukiangalia movie labda unaona sura za watu wapya, sura za watu ambao tumewazoea hakuna, ndio inakuja maswali ya namna hii kama Bongo Movie mbona hamna? Kwa sababu tu labda watu wapeleke sinema zao. Umeelewa vizuri bana. Lakini kila mmoja huwa ana uwezo wa kupeleka sinema sokoni kutokana na bajeti aliyofanya na inamlipa vipi. Kilichobakia msingi wake ni kuambia tu watu wapite njia gani, waende na hatua zipi ili mambo yawe mazuri kwao.
Kama msanii wa Bongo Movie, soko la filamu mbele unalionaje? Litakuwa litapanda au ndio linaenda kupotea kabisa kama mitazamo ya wengi ilivyo?
Ukilitazama hili tamasha siku ya tarehe 2, watu wa bodi watakuwepo pale, bodi ya filamu, Tasuba sijui COSOTA, basi watakuwepo pale. Kwa hiyo ukishaanza kuona unit za namna hii zinaanza kupatikana, basi ujue kabisa kitu cha sera au ni kitu cha kawaida ambacho hatuna muda mrefu tunaweza tuongei tena kwa hatua hizi, tunaongea kwa hatua nyingine. Yeah.
Tumeona vitu vingi mnavifanya sana Mbeya. Sisi Simamia TV tunatoka, mnavifanya sana Dar. Sisi Simamia TV tunatoka Mbeya. Labda kwa mashabiki wa Mbeya unawaambia vipi?
Kubwa la kwanza kwamba kwanza nashukuru umenifahamu vizuri, lakini jingine ni kwamba watu kama wanahisi wanavyo vipaji wasikate tamaa. Ndio kitu ambacho pekee naweza kumwambia mtu, kwa sababu mtu ambaye ana msukumo ndani yake anatokea kwenye hakuna anakwenda mpaka kwenye tayari. Yes, kwa hiyo asikate tamaa. Yeah.
Nashukuru sana.
Shukran sana.